Kamati ya kuratibu namna bora ya kusimamia haki miliki za wasanii pamoja na sanaa nzima kwa nchini Tanzania bado inaendelea kukusanya maoni ya wadau mbalimbali, na siku ya leo Julai 21 mwaka 2022 hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam, zoezi hili linaendelea ikijumuisha kanda ya Mashariki ambayo ni mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Wadau mbalimbali ambao wamefika hapa wametoa maoni yao kuhusiana na swala zima la usimamizi wa haki miliki.
Hii ni kamati maalum iliyoanzishwa na Wizara ya Michezo kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili kusikiliza kilio cha muda mrefu cha wasanii wengi kukosa mirabaha. Na tunavyozungumzia wasanii sio wanamuziki tu, tunazungumzia wachonga vinyago, waandishi wa vitabu, washairi, tunazungumzia computer programmers na wengine wengi ambao wanaangukia katika kundi la wasanii. Kwa hiyo haikuanzishwa kwa sababu tu ya mirabaha iliyogaiwa juzi, kwa sababu mirabaha iliyogaiwa juzi haikufuata ile formula ambayo inatumika maeneo mengine duniani kama kwa kutumia program maalum. Unajua kuna program maalum sasa hivi ambako baada ya kamati hii tutapendekeza ambako zinatumika katika nchi nyingine Afrika. Kwa nchi inayoongoza Afrika kwa ukusanyaji bora wa mirabaha ni Algeria, ya pili ni South Africa na watatu ni jirani zetu Kenya. Kwa hiyo sisi pia tunapendekeza mifumo hiyo ya system au mfumo. Kuna kitu kinakuja sasa hivi kinaitwa CMO. Kwa hiyo COSOTA itaitwa COOTA, itakuwa yeye tu anasimamia hivi vyama ambavyo vinakuja sasa hivi vinaitwa CMOs, Collective Management Organization. Hizi CMOs ndio zitakuwa kazi yao ni kukusanya mirabaha na kugawa. Kwa hiyo watchdog atakuwa ni COOTA ambaye kwa sasa mnaiona inakuwa kama COSOTA. Kwa hiyo COSOTA sasa hivi inajitoa kwenye jukumu la kukusanya mirabaha.